Dunia inaadhimisha miaka 70 ya tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu. Miongoni mwa wale ambao kwa kipindi kirefu cha miaka 6 wamekuwa wakihangaikia ama wakijikita zaidi katika swala la mifumo ya kisiasa ya ubaguzi, ubaguzi wa rangi, chuki dhidi ya wageni na hali nyingine za kutovumiliana. Huyu ni mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa Mutuma Ruteere ambaye anamaliza kipindi chake. Ninazungumza naye kuhusiana na hiyo miaka 70 ya tamko hili na mengi hasa kuhusu uzoefu wake katika kazi hii. Tunapoanza mahojiano hayo, miaka 70 mwezi wa 12 ya tamko la haki za binadamu la kimataifa hilo linaadhimishwa. Unadhani tumefikia wapi katika utekelezaji wa haki za binadamu kwa kuzingatia rangi za watu na utaifa wa watu? Hali ikoje?
Naam, asante sana. Ukiangazia miaka 70 ambayo imepita tangu hilo tamko la haki za binadamu, ni kweli ulimwengu umepiga hatua mbele sana. Utakumbuka kwamba miaka 70 iliyopita wakati ili tamko lilipitishwa na Umoja wa Mataifa, mataifa mengi bado yalikuwa makoloni katika ukoloni. Katika nchi nyingi kulikuwa na sheria ambazo zilikuwa zinabagua watu kwa rangi. Mahali kwingi, mataifa nyingi kulikuwa mataifa ambayo wanawake hawakuwa wanakubaliwa kupiga kura. Ukiangalia sasa hiyo miaka 70 ni kweli tumepiga hatua nyingi mbele sana. Ya serikali ambayo ilikuwa ya ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini, hiyo ishaondolewa. Katika sehemu nyingi za ulimwengu sasa wanawake wako na haki ya kupiga kura. Katika katiba za nchi mbalimbali haki za kibinadamu zimekuwa sheria za nchi mbalimbali zimeingizwa kwa hizo katiba. Ukiangazia ni kwamba kila mahali hakuna nchi ambayo inakataa umuhimu wa haki za binadamu. Hiyo sio kusema kwamba katika hizi mataifa hakuna uvunjaji wa hizi haki za binadamu. Hizo ni changamoto tunapata katika kila taifa. Hizo sheria ziko, hizo sheria, hilo tamko limekubalika, lakini changamoto ni kuhakikisha kwamba hizo haki zinafuatiliwa na zinatimizwa katika kila taifa. Lakini tusema pande moja tumepiga hatua mbele sana, pande ingine kuna changamoto nyingi sana.